Mbele zake kwa kelele za kuabudu, unakuja mbele zake kwa kelele za sifa, unakwenda mbele zake kwa kelele za ushindi. Siku moja wakati Haruni yuko bado mchanga kwenye huduma na Joshua na yeye yuko mchanga kwenye huduma. Siku moja Musa ameenda mlimani. Wakati wanashuka yuko na Haruni, akamwambia nasikia kelele za vita kwenye kambi. Musa akamwambia experience yangu ya kelele ninazozijua, hiyo sio kelele ya vita, hiyo ni kelele ya watu waliomwasi Mungu. Kwa hiyo kumbe huwa kuna kelele za watu waliomwasi Mungu ambazo zinapigwa kwenye mabaa na kwenye mikutano ya uovu. Lakini pia huwa kuna kelele za vita ambayo watu wanapiga vita, wanapiga kelele kwa sababu sanduku la agano la Mungu limeingia kwenye kambi, kwa sababu sanduku la agano la Mungu limeingia kwenye uwanja wa vita. Lakini huwa kuna kelele za shangwe ambazo ndizo zinazosikika asubuhi ya leo katika nyumba ya Ufufuo na Uzima. Nasikia kelele za shangwe, kelele za shangwe. Huwa kuna kelele zikipigwa zinawakimbiza maadui. Kuna kelele zikipigwa zinawatisha maadui, wanakimbia mbio. Kuna kelele zikipigwa ile minyororo iliyomfunga mtu inaanza kukatika katika. Nikwambie kitu, ukiona mtu hawezi kushangilia Bwana, ujue hicho na chenyewe ni kifungo kinachojitegemea. Nitafundisha hilo somo siku nyingine. Yaani kelele zote hizi, kuna mtu hawezi kushangilia, kuna mtu hawezi kufurahi, kuna mtu hawezi kumwabudu Bwana. Hicho na chenyewe ni kifungo ambacho kuna siku yake kitavunjika. Wana wa Asafu, chukueni nafasi zenu. Hebu nisikie tena kelele za shangwe kwa Bwana Yesu. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya wana wa Asafu wakati wanapochukua nafasi zao. Sina uhakika kama watoto wapo na wako tayari, lakini ukiwa umesimama hivyo mgeukie jirani yako. Mgeukie jirani yako kushoto, kulia, nyuma, mbele. Mwambie nakusalimu kwa jina la Yesu. Alafu mpe mkono, mwambie nakusalimu kwa jina la Yesu. Simama pale ulipo, wasalimie watu watatu wanne, waambie nakusalimu kwa jina la Yesu. Ile ivunjayo vifungo. Kuanzia Jumapili, ndugu yangu, nikisahau Ijumaa unikumbushe. Kwa sababu kama usipoweza kumshangilia Mungu, hakuna kitu kingine chochote unaweza ukakifanya, kwa sababu hicho ni kifungo kinachojitegemea. Hilo sio somo langu la leo. Amen. Somo langu la leo linaitwa sema eh. Somo langu la leo linaitwa sema eh. Sasa hata huna Biblia, hujachukua daftari. Baba wewe sema tu wakati tunaendelea kuchukua. Nataka nione utayari wako wa kusikiliza neno la Mungu. Amen. Na ninataka nikutie changamoto, nikuchallenge ya kwamba kuja ibadani huwa kunafanyiwa maandalizi. Yaani kitu cha kwanza kabla hata hujaoga asubuhi, chukua Biblia yako iweke mahali. Jambo la pili, chukua daftari lako. Kwa wale ambao Mungu amekubariki una iPad au una chombo cha elektroniki cha kuandikia, kiweke kabisa. Cha tatu, chukua nguo yako nzuri ambayo unawaza nikiivaa hii nitapendeza, alafu uinyoshe vizuri. Kwenye hilo wote mmefaulu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie leo ulivyovaa umependeza. Wengine hawajazoea kusikia hayo. Wewe ukimwambia hivyo anaanza kuwaza, nimependeza mimi, kanguo kenyewe kamtumba. Hako hako umependeza hivyo hivyo. Amen. Mwangalie tena, mwambie hiyo nguo uliyovaa imekupendeza. Na wewe uliyeambiwa mjibu, mwambie sikupendeza kwa sababu ya nguo, ni kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya ajabu. Mtu mwingine hawezi kusema hilo nalo, yani huwezi kusema hilo nalo. Mimi sipendezi kwa ajili ya nguo, Ninapendeza kwa sababu nimeumbwa kwa namna ya kupendeza na kwa namna ya ajabu. Haleluya. Kwa hiyo yani mimi nikitupia tu, hata kama lingekuwa kagunia nikapita njiani, wanasema jamani, hiyo design ya gunia imempendeza. Sio design, ni kwamba yani ndicho nilichokipata cha kuvaa siku hiyo, lakini kinanipendeza. Kwa sababu gani? Mimi nimeumbwa kwa namna ya kupendeza na ya ajabu. Amen. Siku moja kwenye ibada fulani, mtu mmoja alikuwa amekaa na mwenzake. Kwa sababu tumezoea kuangalia sura, miili na nini, mchungaji kamwambia, mwambie mwenzako wewe ni mzuri. Mwenzake aliyekuwa amekaa naye akasema, mimi sitaki dhambi. Lakini mimi nikwambie kitu, sema. Yule unayemwona kikongwe kizee, amezeeka, ngozi yake imejikunja kunja, kuna siku ngozi yake ilikuwa ya kitoto. Yule unayemwona ngozi yake imejikunja kunja, kuna siku ngozi yake ilikuwa ya binti. Yule ngozi yake unayoiona imejikunja kunja, hata hapendezi kabisa. Hata wengine bibi zenu mnaogopa kupiga nao picha, na wenyewe walikuaga wana sura nzuri, imenyoka, ngozi nzuri tu. Na ushahidi ya kwamba na wewe utakuwa bibi ni bibi yako. Yaani ushahidi ya kwamba utatoka kwenye huo ubinti ni yule bibi yako uliyemwacha kijijini, unayeogopa kupiga naye picha. Au unafikiri watu hawana bibi zao kijijini? Hawapigagi picha nao, na wakizipiga hawaonyeshagi mtu. Ni wangapi wanawekaga status picha za bibi zao ambao ngozi imejikunja, macho yamekuwa mekundu, amekuwa kikongwe. Lakini ushahidi ya kwamba na wewe utakuwa kikongwe. Na nasema utakuwa kikongwe kwa nini? Kwa sababu ninaona kule mbele mtu aliyeishi maisha marefu. Amen. Yaani sioni kabisa mtu ambaye anaondoka akiwa bado na sura nzuri, sioni. Mimi mwenyewe sijioni nikiwa naondoka nikiwa handsome. Nitaondoka nikiwa handsome katika uzee wangu. Yaani katika uzee huo wa miaka 100, 110, 120, na mimi kwenye wazee nitakuwa handsome. Haleluya. Kama hautakuwa handsome ni wewe tu. Kama hautakuwa beautiful kwenye uzee wako ni wewe tu. Lakini haya yote yamefungwa kwenye somo langu la leo. Utaishi miaka mingapi ni uchaguzi. Hebu andika somo langu: nguvu ya uchaguzi na maamuzi. Haleluya. Dunia imeumbwa kufuata kanuni mbalimbali. Kama ukiweza kuandika huo mstari kama nilivyosema itakuwa vizuri, ya kwamba dunia imeumbwa na imetengenezwa, imedisainiwa kwa uangalifu kufuata kanuni mbalimbali, kufuata kanuni fulani fulani. Maisha yako wewe yametengenezwa, yameundwa, yameumbwa, yamedisainiwa kufuata kanuni mbalimbali. Na kanuni zote huwa zinafanya kazi kwenye nyakati mbalimbali. Kanuni zote hazifanyi kazi kwa wakati mmoja. Nachokimaanisha ni kwamba kanuni ya ubaya na wema haziwezi kufanya kazi wakati mmoja. Kanuni ya ubaya itafanya kazi pale mtu atakapoamua kuwa mbaya, na kanuni ya uzuri au wema itafanya kazi pale mtu atakapoamua kuwa mwema. Haleluya. Kwa kanuni ya uzima na mauti hazifanyi kazi pamoja. Hauwezi ukawa unaishi na umekufa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kila kanuni huwa inafanya kazi kwenye maisha ya mtu au kwenye kitu au kwenye nafasi, kwenye space kwa wakati mmoja, kulingana na mazingira yanayosababisha hiyo kanuni ifanye kazi. Kwa mfano, Biblia inasema mtu akimdharau baba yake na mama yake, kunguru watalichuma Chomoa jicho lake na vifaranga vya tai watavila. Hiyo ni kanuni. Kanuni hiyo inakuwepo, itaexist ikiwa inamsubiria mtu anayemdharau baba yake na mama yake. Kwa hiyo huyu mtu baba na mama hawahitaji kumwambia nimekulaani, kunguru watoe macho yako. Kanuni hiyo ipo tu, ipo. Kwa hiyo mtu yeyote atakayeingia kuitimiza hiyo kanuni itatenda kazi kwenye maisha yake. Haleluya. Haleluya. Relax, usikaze uso sana. Yaani wewe relax tu, utanielewa. Kwa sababu ni vitu vya kawaida ambavyo tunaishi kila siku. Sasa kanuni inafanyaje kazi? Kanuni inafanya kazi baada ya kuchagua mwelekeo unaokwenda. Kanuni nyingi za kisayansi, za physics, sawa sawa, na nyingine zote za kibiolojia zinafanya kazi pale mtu anapokuwa ameichagua na kuamua ya kwamba nitaitumia hii. Hiyo kanuni automatically itafanya kazi. Hii inamaanisha nini? Kama ukiwa unataka kusafiri, kwenye safari yoyote unayokwenda huwa kuna njia mbalimbali. Haleluya. Aina ya gari utakayoitumia ni kanuni iliyowekwa. Magari ya aina mbalimbali ni kama kanuni. Lakini ni gari gani utakayoitumia kwenye hiyo safari yako itaamuliwa pia na njia utakayoamua kuitumia. Hujawahi kusikia watu ambao wana magari yao, lakini anasema kwa ile barabara ilivyo siwezi kupeleka gari yangu, bora nikapande basi. Ni nini? Barabara ipo na kanuni ni lazima upite barabara hiyo. Kwa hiyo uamuzi utakaofanya leo ndio utakaoamua utuchukue njia ya namna gani. Na maisha yako hivyo, ya kwamba tunachagua, tunaamua, baadaye kanuni ndio zinaanza kufanya kazi. Sio kama umenisikia vizuri, ya kwamba kwenye maisha tunachagua, unaamua, kanuni nyingine zote zinafuata baada ya hapo. Hakuna kanuni yoyote itakayofanya kazi kama wewe mwenyewe hujachagua ni kanuni ipi unayotaka ifanye kazi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenye maisha yangu mimi yamejaa uchaguzi. Ni wangapi ambao leo asubuhi ulipoamka kuna mtu alikwambia vaa nguo hii hapa? Ondoa wale ambao nguo yenyewe ulionayo ndio hiyo tu. Shati kauka ni kuvae. Yaani haukuwa na uchaguzi. Mwingine ulikuwa na uchaguzi ukiondoa watoto ambao inawezekana mama wewe ndio umechagua nguo wavae kitu gani. Na watoto wengine wanabishana na mama yao, mama hii hainipendezi, mimi siipendi, vaa. Unamlazimisha. Kwa hiyo nguo uliyovaa leo, ulichokula leo asubuhi, muda gani umeamka, vyote hivyo vinakuwa vinaongozwa na uchaguzi ulioufanya. Amini usiamini, mimi kuja kuhubiri hapa leo, pamoja na kwamba Mungu ameniita kuja kuhubiri, lakini bado kuja kuhubiri kwangu ni uchaguzi. Wangapi walikuwepo Jumapili iliyopita? Kuna mtu mmoja akaniambia, baba, usipokuwepo watoto wako hawaji. Wangapi walikuwepo? Mikono juu. Hey, hivi ni kweli? Mwangalie mwenzako mwambie wewe. Yaani mtu kaniambia kabisa, baba, Jumapili watu walikuwa wachache, sijui wamejuaje ya kwamba hutakuwepo. Lakini nikwambie kitu, kutokuwepo kwangu mimi Jumapili ni jambo ambalo nililiwaza, nikalichagua na nikaamua ya kwamba Jumapili hii sitakuwepo. Lakini kuamua huko kulikuwa kumefungamana na mambo mengine mengi.
Na kanuni ya Mungu kumleta mtu mwingine kuongea na wewe ilianza kufanya kazi pale mimi nilipoanza kuwaza na kuchagua na kuamua ya kwamba Jumapili hiyo sitakuwepo, nitakuwepo mahala pengine. Kwa tunajifunza kwenye maisha, hata sehemu unazokwenda, sehemu za kuwepo kila siku kwenye maisha yako, na zenyewe ni uchaguzi. Leo kuwepo ibadani hapa, ukaamua leo nakwenda kwenye kanisa la Ufufuo na Uzima, ujaenda KKKT, Katoliki, TAG, EAGT na makanisa mengine mbalimbali, na yenyewe ni sehemu ya uchaguzi. Nikwambie kitu cha ukweli, ya kwamba kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo umemsubiri Mungu muda mrefu afanye, lakini leo ninalo tangazo ya kwamba Mungu hatafanya mpaka utakapokuwa umeamua. Haleluya. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya pili. Kitabu cha Mwanzo sura ya pili. Nataka nianzie kusoma kwenye mstari ule wa 19. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia. Nirudi nyuma kidogo, nianze mstari wa 8. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti uliotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi na mema na mabaya. Haleluya. Mungu alivyokuwa anaumba, alivyokuwa anatengeneza uumbaji, ametengeneza uumbaji kwa design ambayo itampa mtu na kuupa uumbaji uchaguzi. Mungu ameumba miti ya kila aina, akaiweka kwenye bustani, na kwenye hiyo bustani akamweka mtu. Na Biblia inasema miti hiyo inafaa kuliwa, inatamanika kwa chakula. Kwa hiyo mwanadamu hakuwa na tatizo lolote la mti wa aina nyingine yoyote kwenye bustani, kwa sababu alichokuwa anahitaji mwanadamu then ni kazi ya kufanya, kutunza hiyo bustani, cha kwanza. Cha pili, alikuwa anahitaji chakula. Sasa Mungu ameweka miti yote kwenye bustani, lakini Mungu ili design ile ya kuchagua na kuamua kwa hiari iweze kufanyika, akaweka miti mingine miwili, mti mmoja wa uzima na mti mwingine wa mema na mabaya. Unayenielewa sema amen. Kama unanifuatilia sema amen. Kwa hiyo ukiangalia kwenye design ya uumbaji, tangu mwanzo Mungu alivyoumba mbingu na nchi, ameumba akaweka hiyo component ya uchaguzi. Na uchaguzi unafanyika baada ya mtu kuwa na maarifa ya kutosha ya kwamba kuna vitu viwili unatakiwa uchague, unatakiwa kuchagua. Mimi niongee jambo hili. Watu wengi huwa wana sababu kwa nini hawajafanya A, B, C, D. Lakini ukiangalia critically, ukiingia ndani ukachungulia, utakuta hata huko kutokufanya bado ni maamuzi walioyafanya. Sisi tuna kamsemo ketu, ambako mara nyingi huwa hatufundishi kila mtu, tunafundisha watendakazi. Tunasema ukiwa na taarifa za kutosha mezani kwako, kama kiongozi, kama baba wa familia, au kama mtu ambaye una control, unataka kuwa na control juu ya maisha yako, ukiwa na taarifa za kutosha mezani, ukaamua bado kutokuamua, na wenyewe ni uamuzi, lakini umeamua kushindwa. Kwa hiyo kuna kanuni ya kwamba nimeamua kutokufanya maamuzi, lakini kuamua kutokufanya maamuzi ya muhimu ni kuamua kushindwa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hafanyi maamuzi, either umefanya ukafanya vibaya, au umeamua kuachana nayo usiamue, yote yatakupa matokeo. Kwa hiyo unapoishi leo ni matokeo ya maamuzi na uchaguzi ulioufanya. Kwa nini ninaita uchaguzi na maamuzi? Ni kwa sababu kila jambo unalolichagua, binadamu ameumbwa kuliwaza na kuamua na kuliconfirm ya kwamba hili ndilo nitakalofanya. Yaani hata yule ambaye ameamua leo sitaki kwenda ibadani, amewaza mpaka akafika kwenye conclusion, akachagua ya kwamba leo niende ibadani au nisiende, bila kujali ni kanisa gani. Na hapo kwenye kuamua ndio inapokuja component sasa ya kwamba una choices tano, unachagua ipi? Ipi ambayo unaridhika nayo? Kwa sababu mwanzoni unaweza ukawa unapata shida, lakini ukiconfirm ukaamua ya kwamba naifuata hii, hiyo unayoifuata itakupa matokeo. Kwa hiyo matokeo yote unayoyaona kwenye maisha yanaamuliwa na uchaguzi pamoja na maamuzi uliyoyafanya. Nina kamsemo kangu kazuri ambako nakapenda, ya kwamba unapomwona mtu amekuwa aidha maskini sana, ujue huo ni mkusanyiko wa uchaguzi alioufanya kuanzia mwanzo wa maisha yake, kuanzia utoto ambako hakuwa na nguvu ya kuchagua, ujana ambako alikuwa na nguvu kidogo ya kuchagua, ukaendelea ukawa kijana ambaye hauko chini ya watu kuamua, baadaye umekuwa mtu mzima. Ulipofikia hapo ni mkusanyiko wa maamuzi uliyoyafanya kwenye maisha yako. Hakuna yeyote wa kumlaumu, kwa sababu hata kama yupo, ulikuwa bado una nafasi ya kuchagua kitu tofauti na kile ambacho wengine wamekupa. Ni sahihi kabisa na ni halali, ni haki kabisa mtu kuzaliwa kwenye familia maskini sana, lakini watoto wako utakao kuja kuwazaa miaka 35, miaka 40 baadaye, na wenyewe wakiishi kwenye familia maskini, huu ni uamuzi wa baba huyu aliyewazaa. Utasikia watu wengi wanalalamika ya kwamba mimi kwa kweli sikwenda shule, ndio maana maisha yangu yako hivi, na wana miaka 40. Nilishawahi kukutana na mtu mmoja, anavyoongea anatia hadi huruma, anasema sina baba, sina mama. Namuuliza una miaka mingapi? Miaka 38. Lakini hayo malalamiko na kulaumu ya kwamba hana baba, hana mama ni uchaguzi alioufanya labda mwaka uliopita, miaka 5 iliyopita, miaka 10 iliyopita. Ninakwambia hivi kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao unless unafanya maamuzi tofauti, maisha yako yataendelea kuwa hivi hivi. Kama ulikuwa na maisha haya ulionayo leo, mwaka jana wote maisha ya kubangaiza, nataka nikuhakikishie. Sikuhakikishie kwa sababu nimepata ufunuo kutoka mbinguni. Na kuhakikishia kwa sababu ninajua kanuni za maisha. Biblia inasema mtu apendaye usingizi atapata umaskini wa kutosha. Kwa hiyo ukimwangalia mtu pattern yake ya kulala, unajua kwa kanuni ya kibibilia huyu atakuwa maskini. Kanuni za afya zinasema, zinatuelekeza namna ya kula, namna ya kunywa, uzito wa mwili unaotakiwa.
Kwa hiyo nikikuangalia kimo chako kama cha kwangu, nisiende huko, nisiende huko. Haleluya. Majeshi, majeshi. Nisiende huko. Lakini ukweli unabaki vile vile. Ukijiona tu una kimo kama cha kwangu na una kilo 80, 100, ujue tayari tatizo. Na mimi sitakiwi kuwa mganga wa kienyeji mpiga ramli au nabii kutabiri ya kwamba baadaye utakuwa mgonjwa. Kwa sababu kanuni inasema, inajulikana body mass index ya kawaida ni ngapi, inajulikana. Kwa hiyo maisha yote ya binadamu unayoyaona yanaendeshwa na kanuni. Lakini kanuni zote duniani zinafanya kazi nyuma ya uchaguzi. Kama ukisahau kila kitu, ukumbuke hilo, ya kwamba maisha yanaendeshwa na kanuni, lakini kanuni zote duniani zinafanya kazi nyuma ya uchaguzi, nyuma ya maamuzi. Kwa kanuni fulani ya maisha itafanya kazi kwako kulingana na uamuzi ulioufanya. Niendelee tena kusoma kitabu cha Mwanzo. Mtu mmoja ukinielewa kwenye hili, Mungu atakubariki sana na maisha yako yatabadilika leo. Haleluya. Nenda mstari ule wa 16. Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 16. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Haleluya. Kama hiyo statement ingebaki hivyo, angekula matunda yote na mti wa uzima pamoja na mti wa mema na mabaya. Biblia imeandikwa in such a way kwamba mstari unaofuata unaufuta huo wa kwanza, au unaurekebisha, au unauongezea nguvu. Mungu anaendelea kumwambia huyo mtu, mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi na mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo kulingana na Biblia, matunda yote ya bustani ni pamoja na tunda la mti wa uzima. Kwa tunagundua ya kwamba kumbe mwanadamu hakukatazwa kula tunda la mti wa uzima, ambalo kimsingi kama angekula huyu mwanadamu angeishi milele. Nitakuonyesha kwa nini nasema hivyo. Kwa hiyo miti yote ya bustani aweza kula, including mti wa uzima. Lakini mstari huo wa 17 unaondoa mti mmoja tu, ambako ndio essence ya choice ya mwanadamu ipo. Mungu anauondoa mti mmoja tu, mti mmoja tu. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie, mbona kuna mambo mengi ya kufanya, kwa nini umechagua hilo baya? Yaani miti yote ya bustani waweza kula, including mti wa uzima. Lakini free will na uchaguzi wa kanuni gani ifanye kazi kwenye maisha ya Adamu umewekwa kwenye mstari wa 17. Kwa hiyo mimi naweza nikaconclude kwa amani na kwa ujasiri kabisa ya kwamba wewe unavyoishi leo unajijua kabisa ni kanuni gani zitakazofanya kazi kwenye maisha yako. Mungu uliyechagua kumtumikia leo unajua kabisa ya kwamba ni kanuni gani itafanya kazi kwenye maisha yako.
Mambo unayoyafanya including kazi, biashara, aina ya maisha uliyoichagua leo, unajua kabisa ya kwamba mimi nimechagua namna hii ya maisha, kwa hiyo nimechagua kanuni hii ya maisha. Kwa hiyo Adamu alikuwa anajua tangu mwanzo, kabla hajaanza hata kula matunda ya bustani, matunda yamechipua tu, kabla hajaanza kula, Mungu anamwambia kanuni ziko mbili. Moja, ukitaka kuendelea kuishi, kula matunda yote kwenye bustani, lakini kama unataka kufa, kula ile hapa moja. Kwa kanuni ya uhai inaonyesha kabisa ya kwamba kumbe mambo yanayotufanya tufanikiwe au mambo yanayotufanya tuwe na afya, mambo yanayotufanya tumfuate Mungu, mambo yanayotufanya tuwe na maisha marefu yako mengi sana, lakini bado mwanadamu anachagua yale machache ambayo yataharibu maisha yake. Kwa hiyo narudia tena, umaskini au utajiri ni uchaguzi wa mtu anaofanya. Kama vile mtu ambaye hujampokea Yesu, ukitoka tu duniani hakuna kusema nitaenda mbinguni kwa kuombewa. Kanuni ya kwenda mbinguni ni kumpokea Yesu, kwa maana imeandikwa hakuna jina lingine alilopewa mwanadamu chini ya mbingu ya kwamba aokolewe kwalo isipokuwa jina la Yesu. Imeandikwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama haujampokea ina maana sio mtoto wa Mungu. Tukimkiri Yesu kwa kinywa na kuamini moyoni ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa kanuni ya kuokoka ni hiyo. Ukichagua nje ya hiyo, umechagua kanuni ya kuishi bila wokovu. Kwa hiyo wokovu upo kama kanuni, lakini kanuni hiyo inafanya kazi kwenye maisha ya mtu akifanya uchaguzi. Kama unanielewa sema amen. Kama unanielewa sema amen. Swali ambalo waga najiuliza kila siku, ambalo nataka na wewe ujiulize. Swali la kwanza kabisa, kwa nini niko hivi nilivyo? Je, nimeamka tu asubuhi nikajikuta niko hivi? Na wewe leo unatakiwa kujiuliza hilo swali. Kwa nini mimi niko vile nilivyo? Hebu jiangalie wewe mwenyewe, jiulize, kwa nini mimi niko vile nilivyo? Kwa nini mimi niko vile nilivyo leo? Jibu lake ni rahisi. Uko vile ulivyo leo kwa sababu ya maamuzi uliyoyafanya jana. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Kama ukifika pale nisikie amen. Sura ya 3 mstari wa 22. Bwana Mungu akasema, basi huyo mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Hebu waza, Mungu alikuwa ameweka mti wa uzima kwenye bustani pamoja na miti mingine yote. Uamuzi wa mwanadamu kuishi milele akauacha mikononi kwa binadamu mwenyewe. Akasema miti yote unaweza kula mpaka na mti wa uzima ambao kila ule unaishi milele. Na mwanadamu huyu angeishi kwenye bustani pengine milele. Nasema hivyo kwa sababu gani? Mstari wa 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa.
Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Kwa mwanadamu amefanya uamuzi ambao ulikuwa kidogo, alikuwa na vitu vingi katikati yake vya kuchagua. Alikuwa na uzima wa milele wa kuchagua. Alikuwa achague kuishi kwenye bustani milele. Lakini kuna jambo moja ambalo lenyewe alishaambiwa, alishakatazwa, lakini kwa sababu kulikuwepo na kaushauri kabaya, ndio maamuzi yanakuja pale. Kaushauri kabaya kutoka kwa asiyemtakia mema, akashauriwa ya kwamba ukila hili utakuwa kama Mungu. Na jina la mti wenyewe ni kweli unaitwa mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Na Mungu mwenyewe anakiri, anasema huyu sasa hivi amekuwa kama sisi. Kuna siku akili hiyo iliyomtuma kula tunda la dhambi itamtuma achume na tunda la mti wa uzima akaishi milele. Lakini ataishi milele akiwa katika dhambi, ataishi milele akiwa ameasi, ataishi milele katika makosa. Mungu akasema ngoja nimtoe huyu ili asipoishi milele mimi mwenyewe nitajua jinsi ya kufanya baadaye. Sababu ya kosa alilolifanya Adamu ndiyo imekwenda mpaka Yesu akaja akapigwa msalabani. Haleluya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ulivyo leo, ulivyo leo, mwangalie usoni, mwambie ulivyo leo ni mkusanyiko wa maamuzi uliyoyafanya jana. Yaani hakuna wa kulaumiwa, yani kuishi au kufa bado ni uchaguzi. Kuna vitu vingine vinaendelea kwenye maisha yako, inawezekana ni uchaguzi wa watu wengine, lakini wewe ulikuwa na mchango wa kukubali kwenye maamuzi. Kwenye medical profession, mtu ukitakiwa kufanyiwa operation, kuna fomu atakupa usaini. Huwa unasaini ile fomu kwa nini? Sababu kesho unaweza ukawa unasikia maumivu. Jana ulikuwa unasikia maumivu ya ugonjwa. Ulipoenda hospitali, daktari kakushauri tukufanyie operation, ukakubali. Utakapokuwa unasikia maumivu ya kidonda, unaanza kulaumu daktari, sijui kwa nini amenipasua jamani. Kwa hiyo ili usije ukajutia maamuzi yako ya jana, tunakupa kabisa fomu, saini hapa, ninakubali operation hii na madhara yake yote yanayoweza kutokea. Unasaini wewe na ndugu yako wa karibu. Baadaye wakiwa wanakufanyia operation, bahati mbaya wakakuzidishia dawa ya usingizi ukafa. Nasema alisaini, amekubali madhara ya operation. Mojawapo ya madhara ya operation ni kurudi kwa baba mapema. Sema nakataa kwa jina la Yesu. Sema nakataa madhara ya maamuzi ya watu wengine kwenye maisha yangu. Lakini wanakusingizia ya kwamba alisaini na hapa mume wake na yeye alisaini, ya kwamba chochote kitakachotokea ninakubaliana nacho. Lakini ninachotaka kukisema ni nini? Kanuni zote kwenye maisha, kanuni zote duniani huwa zinafanya kazi baada ya anayetaka kuitumia kanuni hiyo kufanya uchaguzi. Haleluya. Majeshi, majeshi. Na kwenye maisha huwa ni mara chache, mara chache sana, hasa kwenye maisha ya imani, ni mara chache tunaishi kwenye hali au situation ambayo haina uchaguzi. Kila siku unapoamka kama mtu wa Mungu unakabiliwa na uchaguzi. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Ukifika pale nisikie kelele ya amen. Kumbukumbu la Torati sura ya 30. Kama umefika pale sema amen. Mstari wa 19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kwa kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Hebu sema uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Kwa hiyo kumbe kuna kanuni inayoitwa kanuni ya uzima na mauti. Na hizi kanuni zinafanya kazi tu pale unapochagua. Kwa hiyo kanuni ya uzima itatenda kazi kwa mtu aliyechagua uzima. Kanuni ya baraka itafanya kazi kwa mtu aliyechagua kubarikiwa. Kanuni ya mauti itafanya kazi pale mtu anapochagua mauti. Kwa hiyo unakuta kwamba kila kanuni, nasisitiza tena, kila kanuni kwenye maisha, kila kanuni duniani huwa inafanya kazi baada ya uchaguzi na maamuzi. Hebu muulize jirani yako, wewe unachagua nini kila siku? Ni hakika kabisa naweza nikasema hili kwa ujasiri mkubwa ya kwamba ukiamua kuwa maskini leo, huhitaji kufanya chochote, wala huhitaji kwenda kuwaomba watu, jamani naomba mnisaidie niwe maskini. Ni rahisi sana kuwa maskini. Kanuni ya kuwa maskini ni kulala sana, kuchukia kazi, mvivu, legelege, goigoi. Ukiamua tu nataka kuwa maskini, unaamua kulala, kuwa legelege, goigoi, haufanyi chochote, maskini. Lakini nikwambie jambo ambalo pengine litakufungua. Hautakiwi kuchagua umaskini. Kwa nini? Umaskini wenyewe, kwa sababu kuwa maskini ni sehemu ya kanuni zilizopo. Kuna vitu tu ukivifanya unakuwa maskini. Kwa hiyo hata watu wanaokuangalia, mimi nikikuangalia wewe, ninapoangalia vijana na waangalia jinsi wanavyoenenda, wanaamka asubuhi, wanalala jioni, jinsi wanavyoomba, jinsi wanavyohudhuria ibadani, jinsi wanani, naangalia nasema maskini wa kesho huyu. Sio kwa sababu nimefunuliwa na Roho Mtakatifu, ni kwa sababu kuna kanuni ya kumfanya mtu awe maskini. Haleluya. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie kuna kanuni iliyokufanya uwe vile ulivyo. Yaani kuna kanuni kabisa. Kuna vitu ukivifanya leo, kanuni hata kama wewe hutaki wala hukujua kwamba matokeo yake yatakuwa hivyo, hata kama wakikuombea, hata kama wakikuwekea mikono, wakakumwagia maji, kila kitu, ukalisha kila kitu, hata kama Roho Mtakatifu mwenyewe angekuja akakaa juu yako, kanuni ile inaongozwa na maamuzi unayoyafanya. Uchaguzi unaofanya leo, maamuzi unayoyafanya leo ndiyo yanayochagua kanuni itakayotenda kazi kwenye maisha yako kesho. Haleluya. Somo la leo gumu sana. Hata sijajua tutaombaje, lakini tutamuomba Mungu. Amen. Kwa nini? Kwa sababu watu Wana tabia. Ukimuuliza tu, kwa nini umefanya hivi? Sababu ipo nzuri. Kwa nini una hiki? Sababu nzuri. Kwa nini mtaji uliokuwa nao umefilisika? Sababu nzuri. Kwa nini hausomi shule? Sababu nzuri. Kutana na binti ana miaka 38, alafu muulize mbona hujaolewa? Mabinti majeshi majeshi, ana sababu nzuri kwa nini hajaolewa. Wanaume wenyewe wako wapi? Siku hizi wanaume wamekuwa matapeli tu, hata kanisani kwenyewe ukiangalia sababu lukuki. Nikwambie kitu, nikwambie kitu, nikwambie kitu. Jambo lolote unaloliona huwa linakuwa vile ulivyochagua kuliona. Kila jambo unaloliona duniani baya kabisa, kuna mtu mwingine anatumia ubaya huo kujinufaisha. Nilishakwambia kwa kila tatizo ulilonalo, hiyo ni fursa kwa mtu mwingine. Yaani wewe umeugua kwa sababu umelogwa, lakini kuna mganga wa kienyeji amechukua shilingi 100,000 kukuloga. Haleluya. Kwa hiyo kila tatizo lilonalo leo linachangiwa na uchaguzi ulioufanya jana. Na kama kuna mafanikio yoyote ulionayo, na yenyewe ni kwa sababu ulifanya uchaguzi. Ukiangalia matajiri wote duniani, kuna siku walichagua wanataka kuwa matajiri. Na ukishachagua wanataka kuwa tajiri, kuna vitu utaviacha na vingine utavibadilisha. Kuna vitu inabidi lazima ufanye kwa kitofauti na watu wengine ili uweze kwenda kwenye utajiri unaoutaka. Ninachotaka kukisema ni nini? Kumbe kule unakotaka kwenda kuna influence uchaguzi wako na maamuzi yako, na uchaguzi wako na maamuzi yako ndivyo vinavyokupa nguvu ya kuishi maisha yanayofanana na uchaguzi ulioufanya. Ukiona mtu anafanya mchezo mchezo hasa kwenye mambo ya Mungu, yaani mimi nataka kuwa mchungaji ambaye nina nguvu za Mungu, alafu siombi, ujue sijaamua. Haleluya. Yaani wewe ni kijana uko hapa, nikutangazie kabisa, unataka Mungu akutumie kwenye maisha yako, alafu unafanya mchezo mchezo. Yaani hiyo inakuwa ni just a wish, ni tamanio la ndani ambalo halitakaa litokee. Kwa maana lile tamanio langu la ndani ndilo linalonifanya nifanye maamuzi na uchaguzi wa leo. Huo uchaguzi nitakaofanya na maamuzi ya kwangu nitakayoyafanya ndiyo yatakayosababisha kesho asubuhi niamke mapema niombe. Hayo hayo ndiyo yatakayonisukuma mimi nikiwa nimechoka bado nichukue kitabu niendelee kusoma. Hayo hayo nikiwa nimechoka ndiyo yatakayosababisha nitafute mstari mmoja kwenye Biblia niukamatie, niukiri huo. Hayo hayo ndiyo yatakayonifanya nikimwona mtu ana tatizo nitamani kumwombea. Hayo hayo ndiyo yatakayonifanya nikiona watu watenda dhambi wanatembea kule nitamani ya kwamba wote wangeenda mbinguni. Na hiyo ndiyo nia iliyokuwa ndani ya Kristo. Biblia inasema Yesu alikuwaga mbinguni, akawa ana utukufu wote kama wa Mungu, lakini kwa sababu ya ile nia ya kutaka kumkomboa mwanadamu akaona kuwa na utukufu, kujifananisha na Mungu hakuna maana, akaondoka akaja duniani. Na Biblia inasema akiisha kujiona kuwa katika hali ya kibinadamu, akiisha kujiona yuko katika hali ya kimwili, akanyenyekea hadi mauti ya msalaba. Kwa kilichokuwa kinamwendesha Yesu ni ile mission iliyomtoa mbinguni, ambayo ilikuwa coupled, ilikuwa inasukumwa na maamuzi aliyoyafanya yeye mwenyewe. Kwa sababu kulikuwepo kikao mbinguni, Mungu anauliza ni mtume nani? Yesu akasema nitume mimi Bwana. Ndiyo yeye akatumwa, akatoka kuwa roho, akatoka kuwa neno, akaja akaingia katika mwili. Hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Na vyote vilifanyika kwa huyo, na pasipo huyo neno hakuna lolote lililofanyika. Huyo neno akaja kwetu, akavaa mwili, na sisi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Kwa hiyo cha kwanza, Mungu anataka kuokoa watu. A choice ya Yesu kusema nitume mimi ikamfanya adharau maumivu yote ya duniani, adharau kutemewa mate, adharau kupigwa mijeledi, adharau msalaba. Baadaye alipomaliza hiyo process ndio akatunukiwa jina lipitalo majina yote. Nachotaka nikwambie ni nini? Ya kwamba kila uamuzi unaofanya leo utakupeleka kwenye kukirimiwa jina au hata kukosa kile ambacho unacho. Maamuzi unayofanya leo na uchaguzi unaofanya leo unaonyesha ya kwamba utakuwa mtumishi wa Mungu au utakuwa mtumishi wa shetani. Maamuzi unayofanya leo yataonyesha ya kwamba utaendelea kufanikiwa au utakuwa unashuka chini. Vyote vinategemeana na maamuzi. Hakuna muujiza wa kuombewa. Hata wewe mwenyewe ukapokea muujiza eti nimepona, kama wewe mwenyewe hauko tayari kufanyiwa huo muujiza. By the way, mpaka ufike mahali useme niombee, that's a choice as well. Hallelujah. Ukifika mahali ukasema ngoja niende kanisani nikaombewe, na huo na wenyewe ni uchaguzi, na unaweza ukawa uchaguzi utakaobadilisha kabisa maisha yako. Kwa maana yale uliyoyafanya jana kama hayajakusaidia, ni lazima uchague njia tofauti ya kuyabadilisha. Kanuni iliyotenda kazi kwenye maisha yako jana ni kwa sababu ya choice ulizozifanya mwanzoni zikaruhusu hiyo kanuni ndio iamke. Nachotaka kukisema ni nini? Ya kwamba kanuni zote kwenye maisha ya mtu zimelala tu. Kanuni huwa zinaamshwa na maamuzi unayoyafanya. Kanuni 100, sijui 200, 300 ziko ndani yako zimelala. Ukifanya uamuzi ndio zinaamka, zinaanza kutenda kazi. Mungu anasema nimeweka mbele yako uzima na mauti. Uzima na mauti ni kanuni. Baraka na laana. Baraka ni kanuni inayojitegemea, laana ni kanuni inayojitegemea. Alichokuwa anamaanisha, kanuni itakayofanya kazi kwenye maisha yako leo ni lile utakalolichagua. Sababu kanuni za maisha zipo tu. Yaani kanuni zipo za kutosha, za kutosha kabisa. But all the principles in life, all the rules in life, they work according to your choices. Hii inamaanisha nini? Kuna vitu ambavyo vilitakiwa viendelee kwenye maisha yako, haviendelei kwa sababu hujafanya maamuzi, hujachagua. Haleluya. Yaani kuna kitu kabisa kilitakiwa kitokee kwenye maisha yako jana, lakini kwa sababu hukuchagua kitokee, hakijatokea. Kuna sehemu ulitakiwa kwenda jana, kwa sababu hukuchagua kwenda na kuamua kwenda, haukwenda. Kuna siku inawezekana kabisa Mungu ameandaa baraka yako kanisani hapa, lakini wewe ukachagua kutokuja, kwa hiyo yeye akaja akarudi na baraka zake. Kuna jambo la ajabu sana nataka nikwambie leo kama hujui. Mungu huwa anafanya kazi kwa appointment. Kama uko hapa leo, nina hakika kabisa una appointment na Mungu na utakutana naye. Amen. Kama uko hapa asubuhi ya leo na unanisikiliza, umefanya appointment na Mungu na umekuja, Mungu ataongea na wewe leo na atakusaidia kwa jina la Yesu.
Kwa sababu yeye Mungu ni mwaminifu. Ukifanya appointment na yeye, kwa sababu yuko kila mahali, jicho lake liko kila mahali likimtazama aliye mwema na mbaya, wewe ukifanya tu appointment naye, yeye anakuwepo kwenye eneo la tukio. Ukiamua kutokwenda, haiondoi uaminifu wa Mungu. Cha msingi ni lazima ujue ya kwamba kila jambo ulilolichagua kwenye maisha yako lina consequences zake. Na consequences hazitokei kwa sababu kuna watu watakuja kukuadhibu. Consequences zinatokea kwa sababu ya kanuni. Haleluya. Waza hivi kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 10 na kitabu cha Hesabu sura ya 6 kama sikosei. Miriam na Haruni wamekaa nyumbani kwao. Wakaamua wanamsema Haruni, wanamsema Musa. Je, kaka Musa, Mungu amesema naye yeye tu, kwa nini ameoa mwanamke mweusi Mkushi? Si Mungu alikataza? Musa hajasikia. Hajasikia kabisa. Lakini kanuni ya kimungu inasema usiwaguse masihi wangu wala usiadhuru mafuta. Kwa hiyo kitendo cha Miriam na Haruni kumsema Musa ni kama kuigusa mboni ya jicho la Mungu. Mungu alivyoona tu wamemsema, kanuni ya Mungu ni kwamba hawezi kufumbia uovu macho. Aidha umeonekana na binadamu au haujaonekana. Kwa hiyo Mungu aliposikia tu wanamsema, akashuka akamwambia Miriam, Miriam, Haruni, Musa, njoni kwenye hema. Akiwa na hasira anawaambia, akiwepo nabii katikati yenu, ninaongea naye kwa maono na ndoto, sivyo ilivyo mtumishi wangu Musa. Yeye naongea naye uso kwa uso na uso wangu atauona. Wao jamaa bado wanashangaa, Miriam kujiangalia ana ukoma. Kwa nini? Kanuni ya Mungu, ukimsema mtumishi wa Mungu, baba yako akikutemea mate usoni, unakuwa na ukoma, na kinachofuata ni kutupwa nje ya kambi. Musa anapiga magoti anasema, Baba, mimi haya maneno hata siku ya kusikia, naomba tu umsamehe Miriam, naomba umponye. Mungu anamwambia mweke nje ya kambi. Angalitemewa mate na baba yake, asingelikaa nje ya kambi, tupe nje ya kambi akae huko siku 7, alafu baadaye utamleta tena. Nini? Kanuni ya Mungu, ukikosea, ukipata ukoma, unatupwa nje ya kambi. Kwa hiyo kambi haitaamua wakutupe nje. Ni kwamba tu wanaojua wakikuona una ukoma, na wewe mwenyewe ukishajiona una ukoma, kanuni inakulazimisha uanze kutoka nje ya kambi wewe mwenyewe. Lakini hawa kilichowapata ni uchaguzi walioufanya, kukaa kumsengenya mtumishi wa Bwana, na bila shaka kujua ya kwamba walikuwa wameamua, lazima waliitana. Miriam anamuuliza, kaka Haruni, nina jambo la kukwambia. Haya dada, nitakuja kesho saa 8. Haruni kacha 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 kwa dada Miriam. Dada unasemaje? Hivi huyu kaka yetu Musa, unaonaje huduma yake? Mimi naona sawa tu. Na ako kama mwanamke kake. Kaka Haruni naye anasema hata mimi sielewi. Kama mwanamke keusi ka Kiafrika, sijui amekapata wapi? Amekapata wapi? Amekapata kwa Bwana. Kanuni zinafanya kazi immediately baada ya uchaguzi. Uzima unaingia ndani ya mtu immediately baada ya kuchagua uzima. Mauti nayo inaingia ndani ya mtu immediately baada ya kuchagua mauti. Baraka inampata mtu immediately baada ya kuchagua baraka. Laana inakupata immediately baada ya kuchagua laana.
Changamoto kubwa tulionayo ni kwamba wakati unapopewa nafasi ya kuchagua, hata wewe hujui matokeo yake yatakuwaje. Lakini kitendo cha wewe kutokujua ya kwamba matokeo yake yatakuwaje hakitabadilisha kanuni. Kanuni zitabaki kuendelea kufanya kazi yake zikiwa zinakusubiria wewe uamue. Kila uamuzi unaofanya leo, kila uchaguzi unaofanya leo utakuwa vile vile kesho kulingana na uamuzi na uchaguzi ulioufanya leo. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Joshua. Kama kuna mtu ananielewa sema amen. Nataka leo nikuonyeshe jambo la muhimu la kuchagua. Jambo la muhimu la kuchagua. Kitabu cha Joshua, Joshua sura ya 24. Tuanzie ule mstari wa 10. Lakini Joshua sura ya 24 mstari wa 10. Lakini sikubali kumsikiliza Balaam, kwa hiyo akafuliza kuwabarikia ninyi. Basi nikawatoa katika mkono wake. Nanyi mliuvuka Yordani mkafika Yeriko, nao watu wa Yeriko wakapigana nanyi, Mwamori na Mperizi na Mkanaani na Mhiti na Mgirigashi na Mhivi na Myebusi, nami nikawatia mikononi mwenu. Nikatuma mavu mbele yenu, waliowafukuza mbele yenu hao wafalme wawili wa Waamori, si kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Kama ni Biblia yako upige mstari huo, kwa upanga wako wala kwa upinde wako. Ninachokimaanisha nini? Kwa nini nimesoma maandiko haya? Hao wana wa Israeli wamewekewa nchi na Mungu. Lakini Mungu akawaambia kwenye nchi ya Wayebusi, Mhivi na Mgirigashi na watu wengine wote ambao nimewapa, nyie mwende tu mkaichukue. Wakaamua sawa, tunaenda kupigana. Walipochukua hatua wanataka kwenda kupigana, Mungu akaanza kutuma vitu fulani vilivyokuwa vinawakimbiza adui zao. Biblia inasema nikatuma mavu. Mavu ni kama vile yani tunakuja kupigana, alafu Mungu anatanguliza nyuki, wanaanza kuwauma adui, wanaanza kukimbia. Unafika kwenye uwanja wa vita unawaza, mbona wamekimbia hawa? Lakini kumbe Bwana ametuma kitu kiende kuwakimbiza. Kwa hiyo hata Mungu mwenyewe ukitaka afanye jambo kwenye maisha yako, ni lazima ufanye uchaguzi wa kwenda kufanya jambo ili Mungu aongezee kutokea pale. Biblia inasema Joshua ameenda kupigana. Alipokuwa anapigana, Mungu akawa sasa kutoka mbinguni anawarushia wale watu mawe. Biblia inasema eti waliouawa kwa mawe yaliyotoka mbinguni ni wengi kuliko waliouawa kwa upanga wa Yoshua. Kwa hiyo Joshua asingeamua ya kwamba nenda kupigana nao, mawe na yenyewe yasingefuatia. Kwa hiyo jambo lolote ambalo unawaza halijafanyika, ni wewe unasubiriwa ufanye maamuzi. Nimekwambia kila siku ya kwamba kwa sababu mbingu ni mbingu za Bwana, nchi Mungu amewapa wanadamu, ni lazima kama unataka Mungu afanye jambo duniani, ni lazima sisi tufanye uchaguzi, tufanye uamuzi wa kutumiwa na Mungu. Kama usipokubali kutumiwa na Mungu, basi Mungu hatafanya. Ni mara chache Mungu amejipigania mwenyewe. Sanduku la agano lilipochukuliwa na Wafilisti, ndio Mungu akawa anawapiga Wafilisti.
Lakini wakati mwingine wote Mungu huwa anapiga watu kwa kutumia mtu, anabariki watu kwa kutumia watu. Kwa hiyo ili mtu abarikiwe ni lazima awepo mtu mmoja atakayeamua, Mungu atakayechagua, Mungu ninaomba unitumie mimi kwa ajili ya kuwa baraka kwa ajili ya watu wengine. Ili watu wengine wainuliwe ni lazima awepo mtu atakayechagua na kuamua, Mungu ninaomba unitumie mimi kwa ajili ya kuwainua wengine. Kwa hiyo Mungu anasema walivyoenda vitani, yeye Mungu akatangulia mbele akaanza kupigana kwa niaba yao. Lakini it costed them to choose and make a decision that we were going to fight. Ni lazima kwenye maisha ufanye uchaguzi na uamuzi ya kwamba nataka kwenda kupigana. Na vita hii sitaki kupigana peke yangu, nataka Bwana anipiganie. Baada ya hapo ndio Bwana atajionyesha mwenye nguvu kwako. Haleluya. Lakini ile tabia ya kwamba mtu unakaa unamuomba Mungu alafu baadaye haufanyi maamuzi yoyote, hilo jambo sio zuri. Ile tabia, by the way, the moment unaenda kwa Mungu kuomba, nataka niamini mpaka umefanya uchaguzi wa kuja hapa asubuhi ya leo, umeshachagua na ni kitu gani cha kumuomba Mungu. Haleluya. Mpaka umekuja hapa asubuhi ya leo, umechagua kuja kuisikiliza sauti ya Mungu hii asubuhi ya leo, lazima pia kuna kitu ambacho kimekusukuma moyoni, kuna kitu kinachokufanya uchague yale unayoyachagua. Yaani ni jambo la ajabu kweli, na ni jambo la ovyo, sijui ya kwamba watu wanajua, hakuna mtu ambaye hajui ya kwamba uvutaji wa sigara unaleta kansa ya mapafu. Mpaka kwenye pakiti ya sigara ile imeandikwa uvutaji wa, yani waliotengeneza wakaiweka mle ndani kwenye kipakti, wanasema uvutaji wa sigara si salama kwa afya yako, na wanalazimika kusema hivyo. Kama unabisha, inawezekana wewe hujawahi kuona, kachukua pakiti ya sigara yoyote tu uisome, imeandikwa kabisa ya kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini unakuta mtu tu yupo tu anatoka moshi kama treni. That also is a choice. Ni uamuzi. Na bahati mbaya hakuna uamuzi unaokuja bila gharama. Kila uamuzi unaofanya umefungamana na gharama yake. Gharama utakayoilipa, na hiyo gharama bahati mbaya sana wakati mwingine inakuaga ni mzigo kwa ndugu. Wakati umeshakuwa mgonjwa, uko kitandani, kila mtu anahangaika kwa ajili yako, unasahau ya kwamba kuna siku ulichagua kuvuta sigara, kuna siku ulichagua kuwa mlevi. Majeshi, majeshi. Mwangalie mwenzako, mwambie kila uchaguzi una gharama yake. Hakuna jambo lolote utakalolichagua ambalo halina gharama, na hakuna jambo lolote utakalolichagua kwenye maisha ambalo halina matokeo. Kwa hiyo katikati unalipa gharama, mwisho unapata matokeo, aidha adhabu au thawabu. Kila uamuzi unaoufanya una gharama yake na una matokeo yake. Mimi nimechagua hata kama nitalipa gharama, basi nipate matokeo mazuri, nipate mimi thawabu kwa ile gharama nitakayoilipa. Kwa hiyo unaenda hatua ya pili, unakuta ya kwamba watu wengine hawako tayari kusimamia uchaguzi wao na maamuzi yao kwa sababu ya gharama ambazo zimefungamana na uchaguzi walioufanya. Kama unataka kuwa mtumikia Mungu, Kama unataka kuwa mwana wa Mungu kweli kweli, kama unataka kudhihirishwa, ni lazima uombe. Wale wenzangu kidogo wa zamani hapa nilishakwambia, ukija hapa ni muhimu ujue utafunga, utaomba na utamtumikia Mungu. Amen. Na utabadilika pia. Lakini kuna uchaguzi unatakiwa kufanya. Ukijiona ulikuwa na ndoto fulani ya kumtumikia Mungu na saa hizi ile ndoto imeisha, ujue kuna uchaguzi ulioufanya ukaifuta ile ndoto. Uchaguzi wa mtu ndio unaomsaidia kuset priorities. Yaani ule uchaguzi unaofanya wewe kwenye maisha ndio unaokusaidia kutengeneza vipaumbele. Unless uniambie wewe kwenye maisha yako unaga vipaumbele, yaani unaendaga tu linalokuja unalifuata. Lakini jambo la ajabu nikwambie kama mchungaji, najua wachungaji tunakutanaga na watu mbalimbali, na watu wengi, sijui niliwekeje likae vizuri ili pia usikwazike. Watu wengi huwa wanampa Mungu muda wao uliobaki baada ya kufanya mambo mengine. Ni kweli si kweli? Ninajuaje kama mchungaji? Sihitaji kuwa nabii au mpiga ramli, si ndio? Ukimwambia mtu karibu kanisani, ana cha kwanza kabisa atakwambia, baba, nikipata muda nitakuja. Majeshi wangapi ambao walishawahi kusikia hilo, ya kwamba mimi kanisani kwenu huko nitakuja nikipata nafasi? Swali langu la kwanza linalokuja, ya kwamba nafasi inatolewa na nani? Mwisho wa siku either atakuja akimaliza mambo mengine au asipokuja. It's a matter of choice. Hallelujah. Yaani ya kwamba huyu amechagua A, B, C, D, E mpaka X. Alafu nje ya alfabeti zote akamweka Mungu. Ya kwamba baada ya kumaliza A to Z itakuja. Lakini kusema ukweli, maisha yako hivi. Maisha yako hivi. Maisha yanaendeshwa na kanuni. Kanuni unayoichagua ndio itakayotenda kazi kwenye maisha yako. That include the way unavyougawanya muda wako. Hallelujah. Majeshi, majeshi. Kama leo ningesema nimalize mambo yangu yote alafu ndio nije kanisani, ina maana kuna siku tungefanya ibada saa 10. Kwa sababu mchungaji anapata muda saa 10. Lakini sisi tulishaamua ya kwamba asubuhi Jumapili na mbuzi kaanza safari. Najaribu kukuangalia mwanangu wewe, yani wewe umeambiwa na Bwana utoke tu alafu asubuhi uamke tu unaenda. Niko kwenye maombi ya siku 40. Namtafuta Bwana anipe mwelekeo mzuri. Manake najisikia ndani Bwana ameniita. Hey. Mwambie mwenzako, fanya uchaguzi. Fanya uamuzi. Kwa sababu uchaguzi na uamuzi, yaani ni uchaguzi wa kwako kabisa wa kuitii sauti ya Mungu au kutokuitii. Ukiitii kanuni ya mafanikio inakuongoza kwenye njia ya mafanikio. Usipoitii kanuni ya kuelekea mautini iko pale na yenyewe inakuelekeza. What does this imply? What does this mean to me today? Ni kwamba kwa kila uchaguzi ninaofanya kuna kanuni ya kutimiza kusudi hilo. Kila uchaguzi ninaofanya kuna kanuni ipo kabisa imeshawekwa. You don't have to invent the rules and principles. You don't have to.
Uhitaji kugundua kanuni mpya ya kufanikiwa leo. You just need to do a choice. Mungu alivyokuwa anaumba dunia, ameiumba in such a way kwamba ni rahisi kufanikiwa kuliko kushindwa. Hallelujah. Mungu ameagiza ya kwamba kwenye ardhi ichipue miche ya kila aina, na ile miche iwe na mbegu ndani yake. Alafu baadaye Biblia inasema nchi ilikuwa haijachipua bado, kwa sababu Mungu alikuwa hajainyeshea nchi mvua, wala kulikuwa hakuna mtu wa kuitunza. Kwa kanuni ya Mungu ni kwamba ardhi yoyote unayoiona, hata barabara hiyo ambako mnapita, mnakanyaga pale, kuna vimbegu viko mle chini ambavyo vikipata maji, yani tusipopita kwenye hiyo barabara, baada ya mwezi mmoja utakuta kumejaa majani kote. Kuna sehemu ambako wewe unasema ya kwamba hapa vitu havioti kwa sababu ya ukame. Hii inamaanisha nini? Mvua ikinyesha, hata kama wewe hujapanda pale mahindi, yataota magugu. Kwa sababu ni kanuni ya Mungu ya kwamba kuna ardhini kule kuna kambegu alishakaweka, ako kambegu huwa kanaota kama kakimwagiliwa. Kwa hiyo akiamua mtu mmoja kwenda kulima hapo, kanuni inasema ulime, umwagilie, upalilie, utavuna. Kwa ukiona hiyo kanuni haifanyi kazi, usiangalie ya kwamba hii ardhi ni mbaya au Mungu amekuwa mwongo. Kuna sehemu nyingine nyuma pale umekosea kanuni, kwa sababu kila kanuni moja inaongozwa na kanuni nyingine. Wale wenzangu tuliosoma physics, kuna first law of motion, second law of motion, third law of motion. Ya kwanza, unene nami, ninaomba Mungu unifundishe jinsi ya kufanya maamuzi, unifundishe jinsi ya kuchagua vitu vitakavyoleta faida kwenye maisha yangu, vitu vitakavyoleta manufaa kwenye maisha yangu. Unifundishe namna ya kuchagua uzima katika jina la Yesu. Hebu anza kumwomba Mungu kwa maneno yako wewe mwenyewe. Mwambie hata kama kuna jambo ambalo umepanga kuchagua, umepanga kufanya maamuzi, Mungu akusaidie, akuongoze jinsi ya kufanya maamuzi. Na wakati wowote utakapokuwa unafanya maamuzi, hakikisha unafanya maamuzi ambayo yanamweka Mungu mbele, yanayomweka Mungu kwanza, yanayomweka Mungu kuwa kiongozi. Ndiyo maana Joshua akawaambia, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Alikuwa anawafundisha kama vile Joshua alivyowafundisha watu wake Bwana, ya kwamba wakuchague wewe ili wapate uzima, wakuchague wewe ili waendelee kumshinda adui, wakuchague wewe ili waendelee kushinda vita, wakuchague wewe ili wapate mema ya nchi katika jina la Yesu. Na mimi asubuhi ya leo ninaomba Baba, kwa damu ya mwana kondoo, ikarabato ya mama, yaongoze Bwana maamuzi yangu, uongoze uchaguzi wangu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninachagua leo uzima, ninataka kuishi mimi, nataka kuishi, nataka kuishi. Nachagua uzima wa roho, nachagua uzima wa mwili, ninachagua uzima, nachagua uzima kwa jina la Yesu.
Rimosekete yanda kaparamando robochanda mama sata kapa eria mashandeke paindula makapa induria makaparamando robosekete yanda kaparamando rikapa shandoko poindula makapa eria masekete yanda kaparamando rimo shandoko poindula makapa eria masekete yandokopo induria makaparamando robosata eria mashendeke paindula makapa rikaposa takaparamando rima shandaro mosekete yandokopo induria makaparamando robosakata yandokopo indula makapa rimosekete yandakaparamando rikaposha ndore makapa.
Omba, omba Mungu aongoze maamuzi yako. Omba Mungu aongoze uchaguzi wako.
E Bwana rakapasekete, tunashuka tunaanguka mbele zako Bwana, ili utupe uchaguzi mwema, ili utuongoze wewe Bwana, ili utuonyeshe njia zako Bwana. Rebo sakata yandokopo induria makaparamando robosata rekesekete yandaka.
Uliyetuumba, tunakuchagua wewe Bwana. Rakapasakata yandokopo indura makapa ribosekete yandokopo indura makapa. Tunachagua kuongozwa na wewe, tunachagua kuelekezwa na wewe, tunachagua kukuabudu wewe peke yako. Rikapashanda kaparamando rikaposata kaparamando rimashanda kaparamando bosata. Bwana, Bwana, rakapasakata yandokopo rimashandeke paindura makapa. Mungu wa rehema, rakapasakata yandokopo indura makapa eria mashendeke paindura makapa. Bwana wa maagano, rakapasakata yandokopo indura makapa eria masekete yandokopo. Bwana, siku ya leo tunachagua uzima. Rakapasakata yandokopo indura makapa rimosekete yandokopo indura makapa. Tunauchagua utajiri. Rakapasakata yandokopo indura makapa. Shandekepa induria makaparamando rakapasakata yandokopo indura makapa. Tunachagua kuwa vichwa. Rikapasakata yandokopo indura makapa. Shandaramasete induria makaparamando rakapasakata. Tunachagua Bwana kuzaa watoto watakao kutumikia wewe, kuzaa watoto watakao kutumikia wewe, kuzaa watoto watakao kuabudu wewe Bwana. Rakapasakata yandokopo indura makapa eria mashendeke indura makapa. Sakata yandokopo indura makapa rimasakata yandokopo indura makapa. Tumekukimbilia wewe Bwana, tumekukimbilia wewe Bwana, hatuna mwingine. Rakapasakata yandokopo indura makapa rimasakata. Kwa maana Bwana umesema nira yako ni laini. Rakapasekete yandokopo indura makapa rimosekete yandokopo indura makapa. Sakata yandokopo indura makapa induria makapa ramando basata. Shakate makapa induria makapa ramando. Bwana tumekuchagua wewe, Bwana tumekuchagua wewe. Rakapasakata, kwa maana wewe Mungu ni Alfa na Omega, tena wewe Bwana ni mwanzo na mwisho. Rakapasakata yandokopo indura makapa. Sakata yandokopo induria makapa ramando. Tunachagua kuongozwa na wewe, tunachagua kuelekezwa na wewe, tunachagua kufundishwa na wewe. Rikapasakata yandokopo indura makapa. Kwa maana Bwana ulipoongea na Daudi, rikapasakata, alipohesabu watu wako, rimashakoto, ukampa chague, akachagua kuanguka mikononi mwako. Rakapasakata, nasi Bwana tunakuchagua wewe, tunakuchagua wewe, tunakuchagua wewe. Rikapasakata yandokopo induriya makaparamando rimasakata yandokopo indura makapa. Bwana rakapasate induria makapa, tunakuchagua wewe kwa maana unatupigania, kwa maana.
Nataka kila mtu ukemee roho chafu, roho zote za kishetani, mizimu, majini wa kila aina ambao wanaharibu maamuzi ya watu, ambao wanasababisha watu wanafanya maamuzi mabaya na uchaguzi mbaya. Hebu kwa dakika 3-4 anza kupiga hizo roho, ziangamize kabisa, kwa sababu ni roho za kutoka kuzimu. Mtu anaweza akaamua kabisa anataka kuokoka, lakini kuna roho ipo ndani inazuia huo uchaguzi, inazuia ule uamuzi. Mtu anaweza akaamua vibaya tu. Mtu mwanamke anaamua nataka kumwacha mume wangu, hata ukimuuliza sababu hana, lakini ni roho inakuja inamletea uchaguzi huo. Hebu piga hizo roho kabisa, ziharibu zile roho ambazo zina influence maamuzi, zina influence maamuzi, na wakati mwingine zinakuja kama ushauri kutoka kwa watu wengine, ushauri kutoka kwa marafiki, ushauri kutoka kwa wazazi, ushauri kutoka kwa ndugu. Roho nyingine inamzuia mtu asimfuate mtu Mungu, kwa maana miungu inayoshindana ni mingi. Ndio maana Joshua akasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Ina maana kulikuwepo na miungu mingine ambayo watu wangeweza wakaichagua, na bila shaka hiyo miungu ina influence maamuzi ya watu wa Mungu. Hebu ipige miungu yote, piga kila roho ambazo zinaingilia uchaguzi na maamuzi ya kimungu juu ya maisha yako. Hebu kila mtu aombe.
Induriana kaparamando. Rimosekete. Njoo kwa damu.